Nasoma pointi chache. Sura ya 11 mstari wa 48. Biblia inasema akatoka nje yule aliyekufa amefungwa sanda miguuni na mikononi, na uso wake amefungwa leso. Na Yesu akawaambia, mfungueni mkamwache aende zake. Unaona Biblia inavyosema? Kilikuwa ni kipindi cha Lazaro amekufa, rafiki yake kabisa na Yesu. Lakini wakati Yesu yuko mbali, akapata taarifa kutoka kwa dada zake na marehemu kwamba yule unayempenda amefanyaje? Ameshakufa, haipo. Yesu akakawia huko akuja kwa haraka, yule maiti wakamzika. Siku ya kwanza yuko kaburini, ya pili, ya tatu, ya nne. Yesu anakuja siku ya nne. Bwana tusaidie. Tuseme ya tano, maana walimwambia yuko siku 4 kaburini. Sasa amekuja, na mtu akishakaa chini ya ardhi siku hizo tayari ameshaanza kufanyaje? Ameshaanza kuoza. Bwana tusaidie. Kwa sababu kama mtu akifa hapa, mkimwacha hapa siku ya kwanza, ya pili, bila kumhangaisha chochote, anaanza kunuka. Ndio maana kuna maiti wengine hawaagwi, wanafanyaje hivyo hivyo, kwa sababu amefanyaje? Ameharibika. Sasa Biblia inasema alipofika Yesu hiyo siku akafanya muujiza mkubwa, akawauliza mmemweka wapi? Wakasema tumemweka kule. Kwamba wamemzika wapi? Wakasema ni hapa. Basi hapo walipomzika, Yesu akamuita Lazaro kutoka kaburini. Kumbuka ni mtu ameshaanza kunuka mwili, ameshaanza kuharibika. Yesu anamuita Lazaro, toka nje. Sawa? Si unajua zamani watu walikuwa na asili ya kuandaa makaburi yao. Kama kaburi ambayo Yesu alizikwa lilikuwa limeandaliwa na tajiri mmoja, na watu walikuwa na asili ya kuandaa. Kwa hiyo kaburi ambalo alizikwa Lazaro kulikuwa na jiwe limeviringishwa juu, asili ya makaburi ya zamani mengi watu walipenda hivyo, waliokuwa na uwezo. Kwa hiyo lilikuwa na mlango, na kwenye mlango kuna jiwe. Yesu aliwaambia ni waliondoe jiwe. Yesu akamuita Lazaro akatoka kaburini. Biblia inasema kwenye mstari tunaojifunza leo kwamba aliyekufa akatoka kaburini baada ya kuitwa na Yesu. Na alipokuja nje, Biblia inasema Yesu akasema mfungueni. Lakini picha ya kumfungua ni kwa sababu amekuja labda anajikokota namna hii, kwa sababu Biblia inasema alikuwa amevalishwa sanda, ameviringishwa, lakini kwenye uso wake kamefungwa kitambaa kingine kepesi zaidi, kanaitwa kareso, kako pale.
Amina.
Sasa mada inasema unajisikiaje ukiwa unaishi, unatembea huku umevaa sanda? Kweli Yesu alifanya muujiza mkubwa, akafanya muujiza, akamfufua Lazaro, muujiza ukafanyika, watu wakamfurahia, kufurahia, watu wakamshangilia Bwana, wakamsifu Bwana kwa sababu ya ule muujiza, amefufuliwa Lazaro. Lakini wengi wewe hata leo makanisani tunakomea hapo hapo kumshangilia Bwana kwa sababu kuna muujiza, lakini kuna jambo lingine baadaye linaloendelea. Tunahitaji tushangilie kidogo ili tushughulike na kile kikubwa.
Amina.